Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea kionjo cha wimbo ambao umevuja, ambao ni Harmonize mwenyewe ameuvujisha. Nataka usikilize hapa kionjo na mwanzo mpaka mwisho, nitakuletea full detail kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na ngoma hiyo ambayo inatoka hivi karibuni. Ni kwamba kuna collab ya kimataifa, lakini Harmonize amevujisha upande wa kipande chake, yani upande wa chorus yake. Hebu usikilize kwanza ngoma.
Mie mfukoni nina buku, muone alivyofuba, kadanganya amepaka poda, omba nauli ya uba, yule namuona anapanda boda.
Yeah, so hicho ndo kipande ambacho Harmonize mwenyewe amevujisha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story.
Mie
Na alikuwa yuko studio kwa ajili ya kurecord, yani alikuwa yuko studio akifanya recording session ya hiyo ngoma. Sasa hii ngoma bwana, watu wengi sana wameisikia tu juu juu
Mie mfukoni nina buku, muone alivyofuba,
na hawajajua kwamba alikuwa anazungumzia nini na hii ngoma iko vipi. Sasa hapa tuko na full detail kuhusiana na ngoma hii.
anapanda boda.
Yeah, ni bonge moja la ngoma ambayo inasemekana kwamba itakuwa ni mixed genre zitakuwa zimekuwa mixed humu ndani. Atakuwa ameimba rag dancehall kidogo, bongo flavor fulani hivi akiwa amemix na vitu kama kutakuwa kama kuna beat za kiamapiano kwa namna moja au nyingine, lakini all in all ni kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo bila shaka itakuwa ni very successful, na sababu ya kusema hivyo ni kwamba tumefanya research hapa hapa Drama TV kuhusiana na ujio wa ngoma hii na ni collabo. Sasa mtu ambaye ameshirikiana naye bwana ni mmoja kati ya watu ambao wana successful career ya mziki, yani katika swala zima la mziki bwana, wao wanafanya poa sana. Obviously tunafahamu kwamba ukifanya kazi na msanii mkubwa sasa hivi lazima ngoma itaenda. Yani ukifanya kazi na msanii mkubwa ngoma lazima iende. Sasa Harmonize bwana amefanya kazi na msanii kutokea Amerika ya Kusini kule, ni upande wa Jamaica. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Jamaica bwana iko Amerika ya Kusini, basi unatakiwa ufahamu leo, maana watu wengi sana waga wanadhania kwamba Jamaica iko Afrika, lakini hapana, iko Amerika ya Kusini, japokuwa watu wanaokaa kule ni weusi kama sisi. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina kuna moja kati ya wasanii ambao huyu jamaa anaitwa Conscience. Bwana huyu jamaa ni hitmaker wa ngoma inaitwa Back Off. Bwana huyu jamaa ni msanii wa dancehall na huwaga anatengenezaga ngoma ndefu kweli kweli. Kwa mfano kama kuna ngoma yake hapa ina dakika 6, yani hiyo ni wimbo huo una dakika 6. Bwana jamaa huyu bwana ana vibe kweli kweli na anafanya poa sana kwa upande huo, na kitu ambacho tumenoti ni kwamba Harmonize amevujisha hiki kipande na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana hii ngoma inatoka lini. Comment zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuwa wanajiuliza kwamba hii ngoma inatoka lini na hii ngoma ameimba vitu gani, itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumenote kwamba hapa kuna jamaa hapa amepost ameandika kwamba huyu ni Abi Kubanga, ameandika kwamba bwana bosi pandisha na hii tukazike, yani akiwa anamaanisha kwamba ni Harmonize akiachia hii ngoma kuna watu wanaweza wakajiua bwana. Na kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, kabla ya yote toa maksi zako kwenye hii ngoma mpya ya Harmonize ambayo inakuja hivi karibuni. Bwana watu wamekuja hapa wameandika bwana, hiyo ni mia ya mia. Dogo anajua sana huyo, huyo anaitwa Sonda John 76 ameandika hivyo. Kuna jamaa amesema kwamba huyo ndo teacher, hakuna haja ya kutoa maxi, maxi atatoa yeye mwenyewe. Wanaitwa Njawi underscore Baraka. Kuna mtu hapa anaitwa Hassan Karim 38 amesema bwana mikono juu, tembo achia ngoma. Deka 515 amesema bwana teacher ni teacher tu bwana, akoseagi. Rami Sangi amesema bwana bwana nasikia tu mambo yatakuwa ni moto. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu jamaa anajua. Sadiki 9069 anasema bwana kiukweli aitoe tu maana mimi nimeshaikubali. Muhunzi Buzukila anasema bwana ije tu hiyo ngoma ni ya moto sana. Kuna jamaa anasema kiukweli huyu Harmonize ni fundi wa mziki, hiyo issue haina ubishi. Haya, kuna mtu mwingine anaitwa Aiden_TZ anasema bwana aisee, kumbe mwamba anafanya tu racing, bora aingie hivyo hivyo, ngoma hii ni kali kinoma. Amesema kwamba bwana huo mstari hapo Katika huo wimbo wa ushamba kama atakuwa anarudia basi kaishiwa, ila kama hiyo ndio origin na ushamba ni copy basi yuko good sana. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kiukweli unapenda sana kumuongelea watu wanapenda sana kumuongelea vibaya huyu jamaa, lakini anajua kupitiliza. So hayo ni maoni tu ya watu baada tu ya kusikiliza hicho kionjo kabla hata ya ngoma yenyewe kuachiwa, ambacho kionjo hiki bwana kimevuja Harmonize akiwa yuko studio, tukaona tupite nacho.
Mie mfukoni nina buku, wewe muone alivyofuba. Kadanganya amepaka poda, omba nauli ya kuba. Yule namuona anapanda boda.
Yeah, so tukicheki bwana ni kwamba issue ambayo imekuja kuwa revealed ni kwamba Harmonize bwana amefanya collab na huyo msanii ambaye nimekutajia hapo, msanii wa dancehall anaitwa Konshens. Bwana huyu jamaa ana moja kati ya video bora sana huko YouTube ambayo ngoma inaitwa Back Off, ambayo ni dancehall ambayo imetoka miaka miwili iliyopita. Ina jumla ya views milioni 168. Yani huyu jamaa ana uwezo wa kukunguta views mpaka milioni 168 huko YouTube. So huyu ndo msanii ambaye ameshirikiana na Harmonize na ngoma ndo hiyo hapo inakuja hivi karibuni. Na yeye mwenyewe pia Harmonize ametunotify, ametupa habari kuhusiana na hilo, ambapo Harmonize aliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize aliandika kwamba Konshens love you, love you G, bless up, you just need to tell me how did you call how did you call weed in your language. Yani anauliza kwamba inachotakiwa uniambie ni kwamba bwana mzunde mnauitaje huko kwenu kwa lugha yenu. Yani huyu jamaa ni Mjamaika. So Harmonize alikuwa tu anazungumza, lakini hiki kitu ambacho amekizungumza hapa kina tu notify au kinatupa sisi habari kwamba kuna kitu kinakuja kati yake yeye Harmonize na huyu jamaa. So watu wengi sana bwana sasa hivi hapa wametulia wanasikilizia hiyo ngoma itoke. Kila mtu amekuwa na maoni na maoni nimekusomea hapo, lakini pia vile vile huyu jamaa na yeye pia amerespond kupitia ukurasa wake wa Instagram, amerepost ile Insta story ya Harmonize alafu akaweka pale emoji za moto bwana na vitu vingine kama hivyo. So ina maana kwamba kuna mazungumzo kati ya management mbili na pia wasanii wenyewe wameshakubaliana, na yeye mwenyewe amemuita Harmonize my bro, akaweka pale emoji za kucheka na vitu vingine kama hivyo, alafu akaweka pale emoji ya kama vile please wait, yani kama vile kitu ni kama cha kusubiri fulani hivi, kuna kijua kile kiemoji fulani hivi ambacho kipostiwa, manake wanasema kwamba tusubirie muda. Okay, so kuna mtu hapa ameandika kwamba kuna page hapa imezungumzia hiyo issue. Kuna page hapa imeandika kwamba bwana, nasikia Harmonize tayari ameishafanya ngoma na Konshens ambaye ndiye mfalme wa mziki wenye mahadhi ya dancehall huko Jamaica na duniani kwa ujumla. Kama hii ngoma Harmonize atakuwa ameifanya kwenye miondoko ya dancehall, ngoma hii inaenda kutikisa ulimwengu wote wa burudani. Sidhani kama kuna mtu hamjui Konshens. Kama humjui basi utakuwa unajua ngoma zake, lakini humjui na hujui tu nani ameimba. Huwezi ukaenda club usisikie wimbo wa huyu jamaa ukipigwa, hilo haliwezekani. Ngoma ya Back Off hiyo ni lazima uisikie, yani sio ombi. Uzuri wa aina ya mziki anaofanya jamaa, sio lazima uelewe lugha ndio usikilize mziki wake. Hata kama uelewi lugha lazima ukuvutie tu, na ndio maana anasikilizwa sana kila sehemu. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, toka tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.